Basi tunaingia rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye tunampatanisha ni huyu shabiki ambaye anasema jambo Gidi na Ghost, mimi ni Paul na miaka 35, naomba mnipatanishe na mke wangu Esther Achieng ambaye pia na miaka 35, na anasema tumekuwa kwa ndoa for 8 years na tuko na watoto wawili mapacha. Nilikosana na yeye mwezi wa 5 huu mwaka baada ya mimi kumdanganya nitaenda kwao. Anasema kumdanganya nitaenda kwao na sikuwa nimejipanga. Kwa hivi sasa mimi niko Mumias na mke wangu ako Siaya, na akanipatia namba pale, na amenipatia namba 2. Okay, kwa hivyo bwana Paul wacha tukupigie simu utueleze kilichotokea
Please enter your password followed by the pound key.
ili tuweze kukupatanisha hapa Radio Jambo.
Thank you.
Wewe umedanganya mwanadada, unaenda kuwatembelea, kumbe huko umejipanga. Haya, imeleta utata, lakini wacha tuone vile tunamsaidia hapa patanisho.
Hello.
Paul, habari gani?
Mzuri sana.
Unaweza ongea kwa sauti ama uko mahali unaweza ongea vizuri? Haya, hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako?
Huyu ni mrembo ambaye tulipatana mwaka 2016 na nilikuwa nikifanya kwao kazi
Ulikuwa unafanya kwao?
kwao kwa Chris Msando hapo. Sasa tulikuwa kwa mahusiano tu kwa muda kidogo na tukaamua tukue pamoja. Sasa na sikuwa nimempeleka nyumbani bado. Sasa wakati tumekuwa tu kwa mahusiano, kwa hiyo muda yote mpaka alikuwa na watoto wawili, mapacha wawili. Sasa imefika wakati sasa alikuwa ananiambia niende kwao, lakini hatukuwa tunapatana kwa uzuri sana, kwa sababu sikuwa nimejipanga kwa venye naweza enda kwao. Sasa imefika wakati mpaka labda akaniona mimi labda ni mwongo, mpaka wakati mwingine nimemdanganya, nimefika tu karibu na kwao, lakini sikuwa nimefika huko. Sasa hiyo ndio ilichangia akaniblock. Sasa kila kitu ikawa tu, sasa ikawa simpati.
Na kwa nini ulikuwa unamdanganya kama unajua vizuri sana hukuwa na uwezo? Kwa nini ulikuwa unamdanganya?
Huyu msichana yeye pia hakuwa anataka kuja penye niko. Unapata yeye ndiye anataka niende penye niko, penye yeye ako. Na sasa mwanaume na mwanamke nani anafaa tafute mwingine? Si mwanamke ndiye anafaa kuja penye niko.
Kwani yeye yuko wapi? Si mnasema ulikuwa unafanya kazi area moja?
Sasa hiyo area moja, sasa unajua venye tulikuwa tunafanya kazi area moja, sasa ilibidi nitoke huko niende nishughulike mahali pengine. Na yeye pia akakuja akatoka. Sasa tulikuwa tunaongea tu kwa simu, Sasa hii kupatana hii, badala akuje kwangu, yeye anataka mimi niende kwake. Sasa hiyo ndio ilileta shida. Sasa pia akataka, akaona sasa ni ngumu, sasa labda ndiye akaniblock.
Okay, kwa hivyo tangu kutoka Mei hamjakuwa mkizungumza.
Na sasa hatujakuwa tukizungumza, hata kuniblock aliniblock. Yaani tangu tu nimwambie Cheng, mimi niko hapa kwenu, niko nakuja. Na akanitegea. Hiyo kunitegea akanikosa.
Ulifanya makosa sana kwa sababu ulionekana ni kama wewe si mtu ambaye ni mwaminifu. Itakuwaje kwamba umemwambia eti niko hapa, nishafika, niko hapa kwa gate, alafu anatoka na kungojea, labda amefanya matayarisho eh?
Hii ilikuwa late ile yenye ningeenda kwao labda kwa wazazi wao, labda kama kutayarisha wazazi. Hapana, ilikuwa pia ni kupitia tu kidogo, kwa sababu kuna venye nilikuwa busy mahali. Sasa nilikuwa naelekea mahali fulani.
Na watoto huwa unawashughulikia?
Watoto nilimpata nao.
Kwa hivyo si watoto wako.
Watoto sio wangu.
Lakini simesikia hapo awali ukisema kwamba tulipata watoto wawili mapacha. Ama ulikuwa unamaanisha nini?
Sasa unajua, sasa alipata wakati nilikuwa naye.
Kwa hivyo ngoja kidogo. Una watoto na huyu mwanadada ama una watoto na huyu mwanadada?
Bado sina watoto naye.
Hauna watoto na yeye. Kwa hivyo ulimpata na hawa watoto hawa mapacha. Okay. Haya, kwa hivyo ulikuwa unataka tuweze kumpigia na usikie msimamo wake kama bado mnaweza endelea na mahusiano ama kama ashaamua amekuacha.
Tulikuwa nataka tuendelee na mahusiano kwa sababu kuna venye nilikuwa nimejipanga panga kidogo. Sasa nilikuwa nataka tuonane, kama ni kukaa pamoja tukae pamoja.
Haya, shikilia hapo kidogo basi tumtafutie Achieng, eh?
Sawa sawa.
Haya, usikate simu, baada ya dakika kama 2 hivi tunamtafuta Achieng. Yes, karibu tena Radio Jambo. Naona pale ni saa 2 na dakika 47. Tunaendelea na patanisho. Natumai kwamba umeweza kufuatilia vile huyo ndugu amejieleza, ambaye anajulikana kama bwana ni bwana Pole ambaye anatoka Mumias. Kwa hivyo angependa kujua huyu Esther msimamo wake ni gani, kwa sababu jamaa alikuwa anamdanganya na kuja na kuja, siku moja akamwambia nishafika pale. Anamwambia niko hapa nje, niko hapa nje. Kumbe jamaa yuko Mumias na huyu mwanadada alikasirika na akamzima.
Hey.
Kwa hivyo angependa kujua kama bado kuna nafasi ama mambo iko vipi. Kwa hivyo ningependa kumpigia Esther
Please enter your password followed by the pound key.
ili tuone kama wataweza kupatana. Kwa hivyo naomba Esther Achieng aweze kushika simu yetu na tuone kama kuna nafasi.
Thank you.
Esther anakawia kushika simu yetu. Haya, hiyo ni mara ya kwanza, tunajaribu tena mara ya pili, na naomba ikiwa
Please enter your password followed by the pound key.
Esther anatusikiza, tafadhali Esther,
Thank you.
usiogope kushika simu yetu. Sisi tunataka kujua tu msimamo wako. Ikiwa huyu jamaa alikuudhi pia tutamwambia. Hapa patanisho huwa hatufichi mtu. Ikiwa labda alikukosea sana, tunamwambia na tunamaliza patanisho. Kwa hivyo naomba tafadhali usiwe na wasiwasi, shika simu yetu ili tuweze kujua msimamo wako, mwambie ukweli. We haya, inaonekana kwamba Esther huenda labda hayuko karibu na simu, ama labda hataki kushika simu yetu, ama huenda labda yani hataki kuongea na huyu jamaa. Bwana Pole, tumejaribu kupigia Esther na naona umenipatia namba mbili.
Yes.
Nimejaribu hii namba ya kwanza mara kadhaa, lakini simu haishikwi. Sasa sijui kama ni anatumia namba hii, namba ya pili ama namna gani.
Zote anatumia tu zote. Hebu piga yako hiyo ya pili hiyo.
Nipigeko hii ya pili, eh? Haya, shikilia hapo kidogo nijaribu hii ya pili. Tuone kama atapatikana kwa hii namba nyingine. Hivyo acha tujaribu.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Najaribu kumpata. Haya. Hiyo inaonekana iko busy, eh? Haya, wacha nijaribu tena. Esther, tafadhali shika simu yetu
Please enter your password.
na uambie huyu jamaa ukweli wa mambo. Ikiwa alikuudhi pia ni sawa, tunaelewa.
Thank you.
Tutamwambia. Kwa hivyo naomba tafadhali. Ninaingia sasa, hii ni ya pili.
Esther atapatikana kweli?
Jaribu tu.
Huyu sidhani kama atapatikana.
Hiyo ni namba ya pili.
Yes. Ile ya kwanza pia tumejaribu mara kadhaa. Haya, bwana Pole. Huyu inaonekana amegoma huyu. Nimejaribu ya kwanza mara kadhaa, tumejaribu ya pili mara kadhaa, simu haishikwi.
Shida naye anakuanga busy kila wakati.
Anakuanga busy.
Yuko Busia.
Na mbona hujafunga safari wewe uende moja kwa moja utafute huyu mrembo na ukae na yeye na muongeleshe na umuulize nini nini inaendelea na kama mnaweza, kwa sababu kile ambacho nimesikia umeniambia yeye anataka uende mahali yeye anaishi.
Sasa unajua hiyo ndio ingefanya labda tuelewane, tuone venye naweza fika huko, kwa sababu saa hii mimi niko mbali, niko Mombasa. Sasa siwezi toka huko kama sijajua ni nini kinaendelea.
Lakini unajua ulitueleza kwamba hiyo ilikuwa mojawapo ya sababu ya nyinyi kukosana, kwa sababu huyu mwanadada alikuwa anasisitiza kwamba wewe uende mahali yuko, yaani ni kama uende uishi mahali anafanyia kazi, si ndio? Hivyo ndio tulituambia. Lakini wewe unasema wewe kama mwanamume haiwezekani kwa sababu wewe ndio unafaa, mwanamke anafaa kuja kwako mahali huko, si ndio? Okay. Kwa hivyo kile ambacho najiuliza, ikiwa atatoka mahali yuko na akuje mahali huko, unajua inamaanisha kwamba lazima ataacha kazi mahali huko. Uko tayari kumsimamia? Ulikuwa tayari na ulimweleza hayo yote?
Niko tayari kwa kila kitu, kwa sababu nimeleta patanisho.
No, sisemi sasa hivi, nasema wakati ulikuwa unaongea na yeye kwamba aje mahali huko, ulikuwa tayari kumshughulikia?
Hiyo pia ilikuwa tayari.
Kwa sababu unajua nini bwana Pole, ni vigumu sana mwanamke ambaye ana watoto wawili ambao tayari umeshatuambia kwamba si watoto wako kuachana na kazi ambayo labda inampatia mapato ya kushughulikia watoto.
Mapato.
Ni vigumu sana yeye kuachana na kazi eti anakuja kwako wewe kama mwanamume na ana uhakika kama utaweza kumshughulikia na kusimamia hawa watoto. Unaelewa?
Naelewa.
Na hiyo ndio huenda labda ilifanya huyu mwanadada kukaa ngumu, akasema wewe kuja mahali niko, mimi siwezi kuja mahali huko, siwezi acha kazi yangu kwa sababu ya mwanamume ambaye hata siko sure kama atashughulikia watoto wangu na kama atanishughulikia. Unanipata bwana Paul?
Nakupata.
Hii sasa tunajaribu kuchambua historical. Tunajaribu kuangalia ni nini ilifanyika ama nini huenda ilichangia mwanadada kukataa kuja mahali huko, na hapo ndio huenda labda shida ilitokea. Kwa hivyo kama inawezekana, wewe funga safari, enda mahali Esther yuko na ukae chini umweleze mambo yako. Kama hata ni kuadjust, wewe mnaweza amua nyinyi wawili na muone vile mtaweza kuadjust. Hiyo ni sawa?
Sasa unaona Gidi,
Niambie.
mazungumzo ndio shida, kwa sababu wakati nilikuwa nataka tuonane naye, ama hata kama ningeenda penye nilikuwa najua saa hizi ni wapi, nikaondele hapa ndio penye alikuwa anafanya kazi. Lakini sasa wakati tulikuwa tunaelewana, alikuja akaniambia ati alihamia Busia. Sasa ndio nikashindwa sasa huyu mwanamke namna gani, wakati namhitaji atake kukuja, wakati namtaka atake kukuja. Na mimi mambo ya kwenda kuwekwa na wanawake hiyo ndio mimi sipendi.
Kwa hivyo haujui mali yuko.
Lakini aliniambia yuko Busia. Sasa hiyo tungeongea, hata angeniambia niende pale kwake, mimi singeona ubaya ama singeona uzito pale. Ningeenda tuongee, tuone venye tunaelewana. Lakini sasa yeye ameniblock, hata nikipiga simu simpati. Alafu pia kushika simu, hata nikipiga na private, kushika ashiki.
Basi uende ikawa huyo mwanadada, huyo mama ashafanya uamuzi kwamba hataki mambo yako ndugu yangu.
Sasa nashindwa.
Kama ni hivyo.
Lakini si ni vizuri hata anashika namba zangu basi awaambie kama alisha move on, mimi nijue.
Si lazima ashike kwa sababu ni hiyo ni kwa hiari yake. Anaweza amua kama anashika simu ama asishike. Kwa hivyo wewe pia unaweza kuna kitu inaitwa soma lebo. Unajua soma lebo?
Yes.
Si lazima akufukuzaye akuambii kwenda. Unaona tu tabia na dalili. Kwa hivyo wewe kama mwanamume pia una add 1 + 1. Unajua hesabu.
1 plus 1 is equal to 2. Wengine wanasema ni 11.
Itakuwa ngumu tena kuanza mahusiano tena mahali pengine. Sasa unaweza kuwa uko na mpangilio na mtu sasa, sasa itakuwaje sasa?
Na unajua pia najiuliza bwana Paul, unasema umekaa na huyu mama kwa miaka 8.
Miaka 8 ni tu miaka tu peke yake tu. Yaani ni venye tu, yani unajua
Hiyo miaka 8 mliwahi kuishi pamoja hizi miaka 8?
hii miaka 8 tumewaishi pamoja kwa mwaka mmoja.
Kwa mwaka moja peke yake.
Alafu mwaka wa pili tukaishi naye mpaka mwezi wa 8 iishe.
Hiyo mwaka mmoja ulikuwa unaishi wapi?
Sasa ndo
Ulikuwa unaishi kwake ama kwako?
nilikuwa naishi kwake one year and a half.
Ulikuwa unaishi kwake 1 year and a half.
Sasa nikamwambia itakuwa ngumu mimi kukaa hapa, wacha mimi niende kwanza nitafute maisha, wewe endelea tu kufanya kazi. Nikamwachia biashara ya kuuza manguo. Sasa hiyo ndio alikuwa nayo, nilikuwa namsupport kidogo kidogo. Sasa kuanzia hapo tulikuwa sasa tunavutana. Sasa nataka ukuje kwangu sasa, hii nimeshakuwa sawa, hata kama ni biashara nyingine hiyo tutajua venye tutafanya.
Okay, kwa sababu time inaenda na ningependa tumalizie patanisho. Kwa hivyo bwana Pole, ningependa wanajambo wa kupatia ushauri. Vile nimesikia hii kesi yako, wanajambo wataweza kupatia ushauri. Lakini ikiwa Esther anakusikiza sasa hivi, ungependa kumwambia nini? Mwambie tu 1 2 3, labda anasikiza. Tukimalizia.
Okay, hello Esther, najua kama unanisikia hapo penye huko. Najua ni vigumu sana mimi kujua mpango wako venye huko. At least hata kama ungekuwa umesha move on, ni vizuri ungeshika simu hata uniambie umesha move on. Na kama ni hivyo basi, afadhali hata uniunblock na uniambie venye huko na venye umejipanga. Ndio pia mimi nijue, kwa sababu mimi sikujua labda inaweza kuwa hivyo. Na ni kwa sababu niling'ang'ana kwa sababu nakupenda na nilikuwa nimefika kiwango cha mimi kukaa na wewe. Sasa ikiwa wewe umekaa hivyo, mimi sasa umeniweka kwa mtego mwingine ni siwezi vuka.
Okay.
Na ni hiyo tu kama unanisikia.
Haya, asante sana ndugu yangu na pole sana kwa mengi zaidi. Baada ya habari za saa 3 wanajambo watakuwa na kupatia ushauri, sawa?
Sawa, asante.
Okay.